Katibu wa Baraza la Usalama la Urusi wa kuitwa Sergei Shoigu amesema ya kwamba jeshi la Ukraine limepoteza zaidi ya wanajeshi 115,000 katika mgogoro huo dhidi ya Urusi katika kipindi cha miezi miwili ambayo imekwisha kupita, yaani mwezi Juni na mwezi Julai mwaka huu 2024, ambapo baadhi ya vitengo takribani 3,000 vya vifaa na zaidi ya magari 3,000 yanayosimamiwa na wanajeshi wa Ukraine pia vimeharibiwa tangu Juni 14. Shoigu aliwaambia hivyo waandishi wa habari siku iliyokwisha kupita, yani siku ya Jumanne. Katika kipindi hicho hicho jeshi la Urusi liliweza kunasa kilomita 420 za mraba ambazo ni sawa na maili 162 za eneo kutoka kwa vikosi vya Ukraini. Aliongeza hivyo Shoigu ambaye alikuwa waziri wa ulinzi wa Urusi hadi mabadiliko ya serikali yaliyofanyika mwezi Mei 2024. Yote hayo yangeweza kusitishwa ikiwa mahitaji yaliyowekwa na rais wa Urusi Vladimir Putin yangetimizwa na Ukraini. Kwa hivyo msimamo wao uko wazi, wanajeshi wanazidi kusonga mbele, Shoigu alisema hivyo. Mnamo mwezi wa sita, rais wa Urusi Vladimir Putin alisema ya kwamba Urusi itafungua mara moja mazungumzo ya amani na Ukraini ikiwa itaondoa vikosi vyake kutoka Jamhuri ya Watu wa Donetsk na Luhansk na maeneo ya Kherson na Zaporizhia ambayo yalianza rasmi kuwa sehemu ya hali ya Urusi katika vuli ya mwaka 2022. Ambapo pia kulingana na Vladimir Putin, Ukraini pia lazima kujitolea kudumisha hali ya kutopendelea upande wowote, kupunguzwa na kukataa kama sehemu ya mpango unaowezekana. Volodymyr Zelensky papo hapo alikataa ofa ya rais wa Urusi ya kwamba lazima majeshi yake yajiondoe katika baadhi ya mikoa kama vile Donetsk, Zaporizhia na Kherson, lakini pia kutokuwa na mpango wa kujiunga na nchi washirika wa NATO. Alisema ya kwamba hayuko tayari kwa ofa ya rais huyo wa Urusi, akieleza kama mkataa na isiyokubalika, na pia NATO ambayo inamuunga mkono Bwana Volodymyr Zelensky katika mzozo huo pia ilifafanua pendekezo hilo kuwa sio la kufaa zaidi. Sergei Shoigu alisema ya kwamba kila siku ya kuchelewa kufanya uamuzi kama huo juu ya mazungumzo husababisha upotezaji wa udhibiti na Ukraini juu ya sehemu nyingine ya eneo ambayo Waukrania wanachukulia wao ni muhimu zaidi, upotezaji wa maelfu ya maisha ya binadamu. Aliongeza, watu wa Ukraini wanalipia bei kubwa kwa sera za Volodymyr Zelensky na washirika wake, ya kwamba wazungu wataandaa mkutano mwingine mzuri wa amani kwa Kiev ambao shida zao zote za ndani zitatatua wenyewe, ambapo dirisha la fursa ya Ukraini linapungua, chaguo ni juu ya watu wa Ukraini, katibu wa baraza la usalama alisema hivyo. Volodymyr Zelensky ambaye hapo awali alikataa kabisa uwezekano wa mazungumzo ya amani na Urusi, hivi karibuni amebadili maoni yake kuhusu swala hilo baada ya kuandika kwenye jukwaa la kijamii la X, zamani kama likifahamika Twitter, siku ya Jumatatu ya kwamba utawala wake ulikuwa unalenga kufanya kazi kwa msingi wa mwisho tu wa mzozo na Urusi mwaka huu 2024. Lakini hata hivyo alisisitiza tena kutekeleza kile kinachoitwa fomula ya amani ambayo inataka Urusi iondoe wanajeshi wake kutoka ardhi yote inayodaiwa na Ukraini, ambapo Urusi hapo awali ilitupilia mbali mpango huo kama kutengwa kwa ukweli, ambapo pia mwezi Juni Vladimir Putin alisema ya kwamba Ukraini ilikuwa ikipoteza wanajeshi mara tano zaidi ya wanajeshi wa Urusi kulingana na makadirio ya nchi yake ya Urusi. Asante sana kwa muda wako, na pia nakukumbusha tu ubonyeze neno subscribe ili pia ripoti zingine uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa pindi tu ambapo tunakuwa tumezipandisha rasmi katika chaneli yako pendwa kabisa JMTV.